Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameipongeza Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA kwa jitihada zake za kuboresha huduma kwa wananchi na maeneo ya viwanda. Hatua hii imekuja baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kufanya ziara maalum ya kutembelea viwanda vilivyopo wilayani Kibaha mkoani Pwani.
Na leo nimeona namna ambavyo taasisi zote zinazomwezesha mwekezaji kuwekeza na kuanzisha kiwanda chake na kuendesha uwekezaji wake, nimepata maelezo mazuri sana. Hii lazima nikiri. Nimepata maelezo ya maji na mpango wao, mpango ambao sasa unawezesha mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kwa wilaya zake zote kupata huduma ya maji. Na DAWASA wameeleza idadi ya visima wanavyojenga mtandao na ule msisitizo wa maeneo ya uwekezaji yapate maji. Nimepata maelezo mazuri ya laini kubwa inayojengwa kuleta kwenye eneo hili ili kila mwekezaji kwenye eneo hili la viwanda apate maji ya kutosha, na maji hayo yawe yanapatikana kwa uhakika, si tu kutosha, lakini pia kwa uhakika. Kwa hiyo mkurugenzi wa maji, hongera kwa maelezo yale. Sasa kazi yako kubwa kusimamia mpango wako kuwa unatekelezeka, na hao wawekezaji wote ambao wameamua kuwekeza hapa wapate maji.
Awali akitoa taarifa ya uboreshaji wa huduma ya maji safi kwenye maeneo ya viwanda, afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Cyprian Luhemeja alisema kuwa mamlaka imejipanga kuboresha huduma ya maji safi katika maeneo yake yote ikiwamo viwandani.
Kwa eneo tulipo sasa, eneo la viwanda ambalo ni Zegereni, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapenda kushukuru serikali yako, imetulipa bilioni 1.6 ikiwa ni sehemu ya deni la jeshi la polisi. Sasa ile pesa tume ring fence tunaileta hapa na tayari tumeshafanya design. Hii ni bomba kubwa inatoka Ruvu Juu na tayari tumeweka bomba inchi 12 kutoka pale Madafu mpaka pointi ya mwisho, na baadaye tulaza bomba la inchi 6 kuwahudumia wananchi wote.
Kuhusu eneo la viwanda la Zegereni wilayani Kibaha, Mhandisi Luhemeja amesema tayari manunuzi ya mabomba yapo katika hatua za mwisho na kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kati ya bilioni 3.3 zinazohitajika kwa ajili ya ujenzi wa mradi huo zimepatikana.
Sasa tumeshapata pesa, tumeshakamilisha manunuzi na kuanzia last week tumeanza kupokea fitting. Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu kuanzia sasa watakuwa wanapata maji. Kwa hiyo eneo zima litakuwa linaenda vizuri.